Bila shaka ubuheri wa afya kabisa, ewe mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Kama ni mwanamke nikwambie Happy Women's Day siku ya leo, ufanye kazi uzidi kuwa imara zaidi. Wakati timu ya Simba ikifanikiwa kupata alama tatu siku ya jana mbele ya Vipers FC ya pale nchini Uganda na kufanikiwa kuwa katika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika nyuma ya Raja Casablanca baada ya kupata goli moja na la pekee kutoka kwa Clatous Chota Chama. Wadau mbalimbali wamezungumzia kiwango cha timu ya Simba iliyoonyesha katika mechi ya siku ya jana, wengine wakionyeshwa kufurahishwa na kwanza na kile alichokifanya Clatous Chota Chama. Lakini kwa upande wa wachambuzi wakubwa ambao wanazungumza michezo hapa nchini, nikimaanisha Shaffih Dauda, Jemadari Saidi Abisai, Steven Wilson Oruma, waliweza kuzungumzia hali ya mchezo namna ambavyo ilivyokuwa kama video za nyuma hapo nyuma ambavyo zinaonyesha. Lakini kubwa zaidi ni kwa upande wake Shaffih Dauda, yeye ambaye kwa siku ya jana alisema kwamba Simba wamecheza kiudhaifu zaidi, jambo lilomuibua sasa meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally na kusema kwamba Shaffih anadanganya wakiwa kwenye redio wanapakaziana upuuzi. Ni kumbambie tu kile alichokizungumza Shaffih Dauda kwa siku ya jana, alisema kwamba ni bahati tu Simba Tanzania imeikuta Vipers na yenyewe ikiwa dhaifu. Pamoja na ushindi, Simba imeonyesha kiwango cha chini sana. Ni jambo la kwanza alilozungumza Shaffih Dauda wakati akitoa maoni yake kuhusiana na mchezo ambao ulimalizika kwa siku ya jana, ambapo Simba mnyama alipata alama tatu muhimu mbele ya Vipers ya pale nchini Uganda. Nikwambie kabla sijakupeleka kwa kile alichokizungumza Ahmed Ally juu ya Shaffih Dauda pamoja na wachambuzi wengine, nikwambie kama ni mara ya kwanza umefika kwenye chaneli hii, subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Sanjari na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. Ahmed Ally amezungumza mambo makubwa mawili ambayo yamekwenda kumake headline, yamekwenda kugusa vichwa vya habari katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter. Amesema hivi, Ahmed Ally amemjibu Digala kwamba Digala, unatuchanganya mashabiki wako, sio wewe uliyesema tujifunze kwa Vipers, kwa hiyo ulitaka tujifunze kwa watu dhaifu au kufanya utafiti kujua Vipers ni watu wa aina gani? Sisi tunakaribia robo finali. Ni kitu cha kwanza alichokizungumza Ahmed Ally kwenda kwa Shaffih Dauda, akionyesha kutoridhishwa na kile ambacho huwa anazungumza mara kwa mara, mara Simba ni dhaifu, mara hivi na hivi. Kwa jambo la pili alizungumza Ahmed Ally, amesema ukisikiliza redio unaweza ukajua Simba ndio imefungwa jana, alafu ukisikiliza tena unaweza kudhani Simba ndio ina pointi moja kwenye kundi letu, alafu ukitega sikio vizuri unaweza ukahisi kwamba Simba hakuna kitu kizuri tumefanya jana, ila sisi ndio tunapenda mtukosoe hadi tufike fainali mliokusudia. Ni maneno yake meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ambaye amekuwa na wakati mzuri sana tangu ajiunge na timu hiyo kwa kuwa mstari ya mbele kwa katika kuhamasisha watu kwenda viwanjani na mambo mengine kem kem. Jemadari Saidi bin Kazumari yeye kwa siku ya jana alizungumza kwamba Simba wamecheza mpira wa hovyo, hawajacheza ule mpira ambao wadau mbalimbali wa soka wameuzoea ambao au wamekuwa wakiuona kwa muda wa au kwa kipindi cha nyuma, tofauti na siku ya jana. Mimi siwezi nikaungana nao kwa sababu ni maoni ya watu, kwa kila mtu ana mtazamo wake. Mimi nataka kwa upande wako wewe mtazamaji wa Mtika Sports ambaye umesha subscribe, kulike na kucomment hapo chini video zetu, niandikie maoni yako kwa ufupi tu. Unaona Digala yupo sahihi ama ni Ahmed Ally yupo sahihi? Nani yupo sahihi hapa? Tuandikie maoni yako hapo chini, wala usiogope, nasi tutaruka nayo katika video zinazofuata.